Karibu tena. Wadau wa mazingira wameonya wakazi wa kaunti ya Nandi dhidi ya uharibifu wa vyanzo vya maji. Wadau hao wamesema kuwa licha ya kaunti hiyo kujaliwa na aina tofauti tofauti za vyanzo vya maji ikiwemo mito, mabwawa, chemichemi na hata visima, uharibifu ungali unashuhudiwa. Kutokana na hayo, wakazi kaunti ya Nandi wamehimizwa kutumia mbinu mbadala na endelevu za kilimo kama vile upanzi wa miti ya matunda na ufugaji wa nyuki.
Just 2 months. So this is part of my familiarization. Wacheke.
Wacheke wazi.
Rua, Rua, and I cannot.
We emphasize to our communities that the water comes from the catchment, it doesn't come from the tap. So we are taking the sensitization programs to the communities because the project has three components. The first component is on awareness creation, and we do advocacy programs across the catchment where we sensitize our communities on the importance of catchment protection. The second component is on knowledge sharing, where we will have to build capacities for our communities within the sub-catchment together with the stakeholders.
We realize that what has been happening through farming activities, people have encroached what had been set aside as a wetland or swamps and planted and grew some crops. So because of this, we want to do it this financial year. We want to restore at least 10, and progressively every year, we want to see to it that we succeed in restoration of swamps and wetlands.
Waziri wa Mazingira Aden Duale ametangaza